Haba na Haba, taifa linazungumza.
Nchini Tanzania hakuna lugha moja rasmi inayounganisha viziwi, huku chama cha viziwi Tanzania CHAVITA kikiwatambua wakalimani 121 pekee wa lugha ya alama nchini. Kutokuwepo kwa lugha rasmi ya alama ni moja ya sababu kubwa ya kuwepo kwa uhaba wa wakalimani wa lugha za alama nchini Tanzania. Lupi Maswanya ni kiziwi na hapa anaeleza namna gani kutokuwepo kwa mkalimani wa lugha ya alama kulivyomwathiri katika kazi yake. Anazungumza kwa ishara na mkalimani anatafsiri.
Niliwahi kukaribishwa pale Arusha kwenye mkutano ulikuwa unaendeshwa ni wa East Africa. Nilipoteza mambo mengi, ujumbe mwingi ambao nilipaswa kuupata, lakini haki ya kuchangia maoni pia nilikosa.
Athari za kutokuwepo kwa wataalamu wa lugha ya alama na ukalimani wake hakuathiri wenyeji tu, bali hata wageni wanaozuru nchini. Catherine Aron ni mtaalamu wa lugha za alama kutoka nchini Kenya aliyezuru visiwani Zanzibar na watalii viziwi.
But nilidhania nitapata mtu wa sign language, lakini sikuona mtu. Nimesikitika kwa sababu ni muhimu hawa watu wawe hapa.
Profesa Henry Muzale ni mtafiti wa lugha ya alama.
Sasa tukisha irasimisha elimu lugha ya alama ya Tanzania ikaingia kwenye mtaala, ikatengenezwa muhtasari, itafundishwa kwa walimu, tutakuwa na wakalimani wa kutosha mahiri ambao wanaweza kufanya kazi ya ukalimani vizuri.
Serikali ya Tanzania inachukua hatua gani sasa kutambua na kurasimisha lugha ya alama ya Tanzania? Bi Pauline Konongo ni mkurugenzi wa elimu ya sekondari kutoka Wizara ya Elimu, anasema serikali imeanza utafiti wa namna gani lugha ya alama ya Tanzania inaweza kurasimishwa.
Kama muda wa kwenda kutafuta maoni unaweza ukaweka muda, lakini kwamba sasa yale maoni utayatekeleza kesho au siku fulani sio rahisi kusema sasa. Ibaki tu kwamba ni jambo ambalo tumeliwekea kipaumbele.
Kwa hayo na mengine mengi, usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba wiki hii. Mimi ni Faraja Samo.
Haba na Haba, taifa linazungumza.